Hello guys, yep. Welcome back to my YouTube channel. Kumbuka kama wewe ni mgeni kusubscribe, kucomment, like and share. Yep, na siku ya leo kama ilivyo ada nazidi kuwaletea story mbalimbali za kufundisha, kufurahisha na kutuelimisha kwa ujumla. Na siku ya leo niko na story ya vijana wawili ambao ni vijana ambao walikuwepo na umri mdogo wakaanzisha mahusiano wakiwa wadogo wadogo kwa mtazamo wangu, na ikafikia sehemu ambapo mmoja aliweza kuuawa na mwingine kuwa ni miongoni mwa watu wanaotafutwa sana duniani. So story ni ya vijana wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike, na mhusika mkuu anaitwa Chentabhai Patel. Naomba nianze story hii kwa kuanza na huyu mwamba anayetambulika kama Chentabhai Patel. Chentabhai Patel alizaliwa mnamo mwaka 1990 mwezi wa 5 tarehe 15 kutokea Gujarat, India. Huyu mwamba alizaliwa bwana sehemu moja kunajulikana kama Gujarat, India. So ilipofika mnamo mwaka 2015 huyu mwamba bwana aliona mimi bwana naweza nikaoa, na alikuwa na baby girl wake mmoja ambaye anatambulika kama Palak. So Chentabhai Patel akaamua kumwoa Palak. So hivyo Miss Palak akawa Mrs Patel. So akawa anaitwa Palak Patel. Na hao wawili bwana wakaanza maisha yao, na soon tu baada ya ndoa yao bwana Mr. Chentabhai Patel alikuwa na ndugu zake wanaishi Marekani sehemu moja California inatambulika kama Maryland, California. So Chentabhai Patel akaamua kumchukua mke wake Palak Patel na kuelekea zao Marekani. So wakaenda zao Marekani kama kwenda kusalimia na kutafuta tafuta mbishe, vitu kama hivyo bwana. Walifika Marekani na kuendesha maisha yao, na walifika kwa ndugu wa Chentabhai Patel, na huyo ndugu yao alikuwa anajihusisha na masuala ya utengenezaji wa donut na vitu kama hivyo. So alikuwepo na store, tuseme duka au kioski au tuseme ka hotel au ka mini hotel ambacho kalikuwa kanahusika sana na utengenezaji wa donuts. So Chentabhai na mkewe Palak Patel waliweza kufika kwa ndugu huyo na wakawa wanajishughulisha nao, hasa wakawa wanaenda night shift kupiga hiyo kazi ya uuzaji wa donuts. So ndo hivyo maisha akapiga piga akasogea sogea akasogea sogea, ila kulikuwepo na argument between Chentabhai Patel na mke wake Palak Patel. Kidogo walikuwepo wanapata an argument kidogo wanakorofishana, na sababu kubwa ni kwamba mke wa Chentabhai Patel ambaye ni Palak Patel alishaona kama bwana maisha ya Marekani yamemshinda, ni kama aliona naenda kukaa tu kwa ndugu na vitu kama hivyo na sio vizuri. So akawa anamshawishi mume wake Chentabhai Patel waweze kurudi Gujarat, India. So akamwambia, my baby, can we return here in Gujarat, India? So Chentabhai Patel bwana ni nani bwana? Wewe unamwambia Chentabhai Patel arudi India. India amesota. India amehangaika na maisha na hajatoboa. Alafu mwenzako anaona hey, hapa Maryland ndo kama tunaweza tukapata kahela bwana. Hapa Maryland hii nchi kama inaweza hii nchi hapa USA hapa tutatoboa maisha bwana. So wakawa ni watu ambao hizo wakaivana muda fulani hivi wanagombana gombana sana na mke wake Palak Patel. Na ilipofika tarehe 12 2015 April, ilitokea mkasa mkubwa sana. FBI wakamuingiza kwenye orodha yao Chentabhai Patel kama kwenye orodha ya namba 514 na akawa ni miongoni mwa watu 10 wanaotafuta sana duniani kwa makosa aliyoyafanya ya uuaji na alimuua mke wake. So let's guys to identify ni kitu gani kilichoweza kupelekea mpaka mkewe Palak Patel aliweza kuaga dunia. Okay. Ilivyokuwepo tarehe 12 2015 mwezi wa 4 mida ya usiku usiku, kama ilivyo ada, Chentabhai Patel na mke wake Palak Patel walikuwa wanaenda zao kufanya kazi as night shift ya kuuza zile donuts kwenye kamgahawa ambao ndugu yake Chentabhai Patel alikuwa anahudumu pale. So wakaendelea kupiga piga biz pale, piga piga biz.
Ila argument zikawa zinaendelea bana, Chentabhai turudi bana zetu, turudi zetu bwana India, lakini Chentabhai Patel wapi bwana, hii mambo ya kurudi India anaona hataki. So argument hiyo siku ilikuwepo ni kubwa mno, hivyo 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 wakaenda. Ilipofika mida ya saa 3:30 usiku walionekana Chentabhai Patel na mke wake Palak Patel waliingia kama store ndani kidogo. Na walivyoingia walichukua muda kidogo, alafu mwishowe alitoka tu Chentabhai Patel. So kwa nini Palak Patel hakuweza kutoka? Na baada ya Chentabhai Patel kutoka, alienda akazima oven, akaamua kusepa. Oya, akatembea zake akaondoka. So ni kwa nini Palak Patel hakutoka mule ndani? Yep. Baada ya kama ya lisaa moja na kitu, kuna wateja walifika pale kuweza kuhudumiwa. Ukumbuke kwamba Chentabhai Patel alivyoondoka alizima tu oven na alizima tu oven na hakuweza kufunga chochote. Kwa hiyo kulikuwa kunaonekana kama bado ile mgahawa hujafungwa. So wateja walipofika pale kuulizia ulizia, yeye kuitaita bwana, yeye muuzaji bwana upo wapi? Kidogo akaingia ingia kule ndani wakamkuta Palak Patel ameathirika sana kwani alichomwa visu sehemu zake za tumboni, shingoni, na Palak Patel alikuwa amepoteza maisha yake. I say, hebu tuache hapo. Chentabhai Patel alikuwa tayari ameshatembea zake na mguu, akaenda zake paka wapi? Akaenda zake paka home. Alipofika zake pale home, teke teke akachukua vitu vyake binafsi, nguo nguo tu pale na kipesa chake kidogo. Chentabhai Patel akaamsha bwana, akasipa zake, akaitisha taxi pale, akasepa. Na hapo Chentabhai Patel alikuwepo ndo mkubwa, ana umri wa miaka 24 na mkewe alikuwepo ana umri wa miaka 21 tu. Ni hatari. Sasa tunaweza kujiuliza Chentabhai Patel alielekea wapi? Baada ya kuchukua taxi, Chentabhai Patel teke teke akamwambia jamaa, bwana nipeleke sehemu moja huko. So Chentabhai Patel alipelekwa sehemu kwenye hoteli moja ambayo inapakana na uwanja wa ndege. Hiyo sehemu inaitwa Newark, sio New York, inaitwa Newark. Ipo maeneo moja, maeneo yanayotambulika kama New Jersey, Marekani huko. So Chentabhai Patel akapelekwa pale na aliposhuka akaenda zake kwenye hiyo hoteli iliyokuwepo karibu na ile airport New Jersey. Na kwenye mahojiano mbeleni huko, ule dereva wa taxi alisema bana, Chentabhai Patel alikuwepo ni mtu humble, ametulia zake, na alipofika pale alimlipa vizuri na alimpa na tip, na alionekana akipokea akiongea vizuri na wale wageni pale waliokuwepo, wale wafanyakazi wa hoteli. Na Chentabhai Patel aliweza kuingia hotelini. Hivyo ndivyo dereva wa taxi alivyoweza kuachana na Chentabhai Patel. So basi kesi ikawa inakuja kwamba Chentabhai Patel inakuwaje amefanya ametoweka tu ghafla baada ya mke wake kufariki. So mshtukiwa wa kwanza kwenye hiyo kesi ya mauaji akawa ni Chentabhai Patel. So uchunguzi ukaanza teke teke pale kufuatilia imekuwaje na Chentabhai Patel yupo wapi. So uchunguzi wa wenzetu bana Marekani kidogo umekuwa ni mzuri, wamefika mbali kidogo kufuatilia fuatilia, wakatambua cha kwanza Chentabhai Patel, yes, visa yake ilishakuwa expired, visa yake ilisha expire muda, na wakaamini kama Chentabhai Patel asingeweza kutoka ndani ya nchi kwa sababu kule airport wangeweza kumzuia sana. So kwa kifupi wakafuatilia sana kwenye airport mbalimbali, wakatambua kwamba Chentabhai Patel bado atakuwa hajatoka nje ya nchi ya Marekani. So hivyo wakaendelea na uchunguzi wa kumfuatilia mno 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 mno. Na sababu inayosemekana Chentabhai kumuua mke wake ni swala la Palak Patel kumwambia mume wake Chentabhai Patel turudi zetu Gurajat, India, ila Chentabhai Patel ilionekana ni mtu ambaye hakukubaliana na mke wake kurudi India. So it means that Chentabhai Patel alishaona kwamba Marekani ni sehemu ambayo tunaweza tukatengeneza maybe, lakini Palak Patel labda hakuona labda kuishi kwa watu au kuishi mazingira hayo kwamba anaweza akawa ni maisha mazuri kwa wote wawili. So ilikuwa ni an argument kila siku na ilipelekea Palak Patel kuweza kuuawa na Chentabhai Patel. Ha, polisi na kikosi cha FBI wanaamini kwamba Chentabhai Patel hakuweza kutoka ndani, hakuweza kutoka nje ya nchi ya Marekani. So wanakisi kwamba huu mwamba kama amekimbia sana, itakuwepo ipo ndani ya majimbo mbalimbali na sehemu mbalimbali ya Marekani, hasa Kentucky, Georgia au New Jersey, because wanaamini kwamba ana ndugu na alishawahi kufika maeneo hayo kipindi cha hapo nyuma kidogo. So hiyo ndo story ya Chentabhai Patel na mpenzi wake Palak Patel, na reward imetoka, I mean, pesa imetoka, kitita cha pesa kimetoka shilingi 100,000 dola za Kimarekani kwa ambaye atakuwa na taarifa ya kuweza kumpata Chentabhai Patel. So in short guys, why nimeamua ku make this story na nimeamua kupublish ni kwamba tuweze kujifunza kitu kidogo. Ukiangalia hii story ya hao wanandoa wawili ni watu kwanza walikuwa na umri mdogo, kwa sababu Chentabhai alikuwepo kipindi anaoa na miaka 24 tu, alafu mkewe pia ambaye ni Palak Patel ambaye ni marehemu alikuwepo na miaka 21. Kitu ambacho tunatakiwa tujifunze hapa kama vijana ni kwamba huu umri sio rafiki wa kusema kwamba uoe au uolewe. Mwanaume ukiwa na miaka 24 sidhani kama unatakiwa uoe, kwa sababu hata kama unaye fedha siamini kama ni sababu ya wewe au ni kigezo cha kwamba nina fedha sasa ninatakiwa nioe. Nope. Huu umri kidogo siamini kama ni umri sahihi wa mwanaume kuoa. Labda nirudi kwa wanawake tu niase kwamba pia wanawake umri wa 20, 21 up to 23 or 5 sidhani kama ni umri mzuri wa wewe mwanamke kuweza kuolewa because ni hatari sana, ni hatari, ni hatari. Na kitu cha msingi kwa madada zangu, wadogo zangu, hasa watoto wa upande wa kike ni kwamba msipende harusi, pendeni ndoa, cause yaliyomtokea Palak Patel yasije yakakutokea au mambo mengine kama hayo. Yawezekana ukajiingiza kwenye ndoa mapema na ukateseka mbaya. Yawezekana na wewe ni mwanaume una vipesa pesa vyako huko na miaka yako 23 hapo 24, 25 ukajiona umequalify kuoa, ukaoa mtoto wa watu ukamweka ndani, maisha baadaye akaenda ndivyo sivyo. So I believe ni kwamba tuchukue muda kidogo kwa sababu siamini miaka hii 21, 24 nyie watu mmeweza kuzoeana au mmeweza kujuana vizuri. Nikiwa nasema mmeweza kujuana vizuri, si kuangalia kwamba mmeanza mahusiano lini, no, because hii miaka 21, 24 ni miaka ambayo mnaingia kwenye mfumo wa utafutaji wa fedha, ni mfumo ambao mnaingia kwenye mfumo wa upambanaji wa kiuchumi, sijui wanasemaje wana uchumi huko. Ni kifupi tu ni kwamba tunaingia kwenye mfumo wa kupambana sana kwenye masuala ya kiuchumi, na hichi kipindi ni kipindi ambacho vijana wengi tunakuwa tuna focus na masuala ya kupambana kuweza kujipatia vipato. So hichi kipindi kinahitaji ni kipindi ambacho kinahitaji watu wazidi kuweza kukaa pamoja na kujuana zaidi, lakini sio masuala ya kuoana na kuwekana ndani. I don't think this things is good at all. So hii ndo story ya Chentabhai Patel na mwanamke wake Palak Patel. Nadhani guys inaweza katufundisha kidogo, inaweza katuelimisha. So please guys, ndo mwisho wa hii story. Kumbuka kama wewe ni mgeni, kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Usisahau kuwatumia wana pia waweze kutazama, wajiunge, wawe wanafamilia wa simulizi zangu. Thank you guys. Bye.